Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi Tanzania, na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa mara baada ya kwa Young Africans wamezindua uzi wao mpya au jezi ambazo zinakwenda kutumika kwenye msimu mpya wa kimashindano wa mwaka 2023 24. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya wadau wa soka kuhusiana na jezi hizo, namna ambavyo zinakuwa zinaonekana, ubora na hata kama zinaweza kuuzika ama itakuwa ni ngumu zaidi kuweza kupata soko. Sasa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao na mimi ningependa uweze kufahamu kasema kitu gani, ni pamoja na mchambuzi wa soka nchini Tanzania maarufu kwa jina la Shafii Dauda. Yeye binafsi ameweza kutoa maoni kuhusiana na jezi ya Young Africans. Kwanza kabisa ameanza kwa kuwapongeza Young Africans kwa kutambua thamani ya kutambulisha jezi mapema zaidi, lakini vile vile amewapongeza Young Africans kwa kutumia mode au modo nzuri ya kutumia ikulu ya Malawi kutambulishia jezi zao. Kiufupi ni kwamba wametumia fursa, wamealikwa nchini Malawi kwa ajili ya mechi ya kirafiki ikiwa sehemu ya maadhimisho ya siku ya miaka makumbukumbu ya miaka 59 ya uhuru wa Malawi, na Dr. Samia akiwa pale kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya watu walioalikwa, basi wote wawili pamoja na Dr. Lazarus Chakwera, rais wa Malawi, wakiwa Ikulu wanakubali kuipokea Young Africans na wanazindua jezi ndani ya Ikulu ya Malawi. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wamepiga bao, lakini vile vile ni kwamba amewapongeza na kusema kwamba jezi kiuhalisia ni nzuri na muonekano wake unavutia kwa mtu yeyote kuweza kuivaa, kwamba kwa hivi sasa jezi haitakiwi kuvaliwa tu uwanjani, bali iwe ni jambo la kawaida kukuta mtu yuko beach na amevaa jezi ya Young Africans, mtu yupo kazini na amevaa jezi ya Young Africans. Hii inaonyesha namna gani ambavyo watu wanakuwa wanavutiwa na muonekano wa jezi, lakini vile vile ubora wa hali ya juu ambao unakuwa umefanywa na mtu ambaye amehusika na masuala mazima ya mitindo, Bwana Sheria Ngowi ambaye ndio mwenye dhamana ambaye ya ubunifu ndani ya Young Africans kwa takriban misimu miwili mitatu hivi sasa, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, na amekuwa akihakikisha kwamba anakuwa anawatolea Young Africans jezi ambazo zinakuwa ni bora kabisa. Kwa hiyo hata kwa mwaka huu amefanya vyema, na hiyo inaonyesha kwamba hata kabla ya kufika siku ya wananchi ambao Young Africans huwa anaifanya kila mwaka, basi inawezekana kila mwanayanga ambaye anajua atahudhuria kwenye mechi hiyo akawa amekwisha kuinunua jezi mpya ya Young Africans. Hata kimasoko vile vile Young Africans wamejua marketing strategy au mkakati wa masoko, kwa maana kwamba marketing is how you market your product. Unaona bana, sasa wao wameamua kutoa jezi mapema ili ziweze kuwafikia wateja wao mapema zaidi ambao ni mashabiki, na maanake ni kwamba watazipata kwa wingi zaidi na Young Africans wataweza kukusanya mapato ya kutosha. Hiyo ni katika masuala mazima ya masoko. Sasa yote kwa yote, wewe una mtazamo gani kuhusiana na jezi za Young Africans? Unazionaje? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, alafu mambo yatakwenda vizuri kabisa. Ujumbe wako nitausoma na naamini pia kuna wengine watausoma na watapata manufaa kupitia ujumbe wako. Shukrani sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media na endelea kutufuatilia.